Kwani mahafali ya kidato cha nne hapa katika shule ya Beroya Mission Secondary School iliyoko maeneo ya Bagamoyo, na hakika imekuwa ni siku ya kipekee sana. Shule hii ambayo inamilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya idara ya wanafunzi na maandiko. Niko hapa na muhitimu ambaye ni mtoto wa mchungaji Peter Kangarawe. Natamani nisikie neno moja kutoka kwa mwanafunzi, anazungumziaje safari nzima ya masomo kwa miaka 4? Za kwako, hongera kwa kuhitimu.
Nzuri, asante.
Unajisikiaje leo mnapofanya mahafali ya kidato cha nne?
Najisikia furaha na napenda kumshukuru Mungu kwa kuhitimu miaka yangu 4 ya sekondari.
Hem, nipe kwa ufupi safari yako ya masomo kwa miaka 4. Una lipi la kushuhudia kwamba ndani ya miaka 4 umetoka na nini ambacho utajivunia kule mtaani?
Tumetoka na vitu vingi, tumefundishwa mambo mengi ikiwemo kulima, uimbaji na mengine mengi tu. Tumejifunza mambo mengi sana. Napenda kushukuru uongozi wa shule kwa kutulinda na kutufundisha mambo mengi ya darasani, kitaaluma na ya kimaisha.
Ulipendelea sana masomo gani kwa upande wa arts au sayansi?
Masomo ya sayansi,
Kwa hiyo ndoto zako unapenda kuwa nani baadaye?
daktari.
Wow, kwa hiyo tuko na daktari hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo masomo, ufaulu wako unaweza ukauzungumziaje kwa ufupi? Umeperform na una hizi ndoto zako na unaona kwamba unaelekea kuzitimiza?
Ndiyo, naamini na nimeperform vizuri, naamini naenda kutimiza malengo yangu.
Nyuma yako kuna wazazi, lakini pia naona wadogo zako. Na neno gani kwa wazazi ambao wamehakikisha wanakwenda kutimiza ndoto zako?
Mungu awabariki na napenda kuahidi kwamba nitafanya vizuri na kutimiza malengo yangu.
Hongera sana.
Asante.
Kaji, shikamoo.
Marahaba.
Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Njema. Hongereni, naona binti mmekuza.
Tunamshukuru Mungu, Mungu mwema.
Na lipi la kujivunia kwa binti yako huyu ambaye leo mmefanya mahafali yake?
Namshukuru Mungu kwamba amemlinda, amemtunza, lakini pia amekuwa mtulivu na amefanya vizuri katika miaka yake 4. Tunasikia sababu ya kumshukuru Mungu.
Kuna kitu gani ambacho unafikiri ni cha upekee amekipata tofauti na alivyo kabla hajaja hapa Beroya Mission?
Cha kwanza ni moyo wa kumpenda Mungu, tofauti na huko nyuma, lakini alipokuwepo hapa inaonyesha zaidi amekuwa mtu wa ibada zaidi, lakini hata kiwango chake cha masomo kimepanda.
Oho. Amen.
Yeah.
Una neno gani kwa binti yako?
Ninamwombea kwa Mungu aweze kutimiza ndoto zake za kuwa daktari hapo baadaye.
Amen.
Ndio.
Mungu akubariki baba.
Amina, asante sana. Na wewe Mungu akubariki ndugu mtangazaji.
Asante. Amen. Asante.
Asante sana.
Yes, tunaendelea kuzungumza na wahitimu lakini pia na wazazi. Niko hapa na mchungaji Timoth Mwita pamoja na mama mchungaji wako na binti yao ambaye leo amehitimu. Na tumemwona binti naye ana kipaji cha uimbaji, naona amechukua kwa baba, amechukua kwa mama upako huu.
Mungu akulinde, adui. Mungu akulinde, Mungu akutunze, akutunze Beroya, akutunze Beroya. Mungu akutunze, Mungu akulinde.
Natamani kuzungumza kwanza na mhitimu. Bwana asifiwe mrembo.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Abigail.
Wow, dada Abigail, hongera sana kwa kuhitimu leo.
Asante.
Hebu niambie kwa ufupi, unazungumziaje safari yako ya masomo kwa miaka 4?
Sina mengi ya kusema ila napenda kumshukuru Mungu maana ni kwa neema yake tu mpaka nimefika hapa.
Kuna kitu gani ambacho umekipata ambacho ulikuwa haujakipata kabla hujaja hapa Beroya Mission?
Spiritual excellence.
Wow. Kwa hiyo na cheti hivi umetunikiwa cheti cha ndio hiyo hiyo?
Nimetunukiwa cheti cha nini? Peer counseling.
Wow. Hongera sana.
Thank you so much.
Kuna vitu gani ambavyo unafikiri ukiondoka ukienda kule mtaani vitafanya kwenda kutimiza ndoto zako ulizonazo?
Kwanza ufanya biashara, namna ya kutrade vitu na watu, nafanya marketing, sababu pia shule yetu inafundisha sio tu elimu ya darasani, lakini pia stadi za kazi za nje, so it helps ku increase ability ya mtu kufanya marketing ile physically, kama mimi ambaye napenda biashara.
Basi wale wageni waalikwa ambao pia mmealikwa katika tukio hili, mnaweza kuungana pale pamoja kwa ajili ya kupata chakula. Wale wageni wote waalikwa mnaweza pia mkaungana pale kwa ajili ya kupata chakula.
Wow. Kwa hiyo tunamfanya biashara mkubwa hapa. Hongera sana. Nisikie neno kutoka kwa Mchungaji Timoth Mwita, baba mzazi wa Abigaili.
Karibuni sana.
Bwana asifiwe mchungaji.
Amina.
Hongereni sana.
Asante sana.
Naliona tabasamu leo binti amehitimu.
Unajua ni kama ndoto. Mtoto anapokuwa huwezi ukajua ni lini anaongezeka. Leo nilikuwa namshangaa namuona amesimama kwenye foleni anacheza step za kumaliza kidato cha 4. Kwa kweli nimemshukuru Mungu sana. Yaani hili tabasamu lina maana kubwa sana kwangu. Yes.
Hongera sana.
Maana mimi namuona kama Abigail bado mtoto tu, lakini sasa leo amemaliza shule. Yeah, asante.
Hongera sana. Kuna kitu gani ambacho unajivunia kwa binti yako ndani ya miaka hii minne kuwepo hapa Beroya?
Yes. Ninamshukuru Mungu sana kwamba Abigail Mungu amempa neema kubwa ya uchaji. Ni mtu wa Mungu, anampenda Mungu na hakuanzia hapa Beroya, alianzia kwingine kwa miaka 2. Lakini yeye mwenyewe ndiye aliyetuomba akatuambia shule aliyokuwa ni kubwa sana ukilinganisha na hii. Ni kubwa sana kwa maana ya miundombinu tofauti kabisa. Lakini akatuambia yeye mwenyewe, ninaomba mnipeleke mahali ambako kiroho changu kitakaa sawa.
Wow.
Tukamuuliza, chagua unazijua shule, akasema nipelekeni Beroya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tangu amekuja Beroya kile kilichokuwa ndani yake tunaona kinaongezeka.
Amen.
Yes.
Mama mchungaji, ndani ya miaka 4 umekuwa mbali na binti yako, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unavimisi?
Kwanza huyu ni mtumishi wa Mungu.
Wow.
Kwa hiyo ninamisi sana kwa sababu ni mtu mwenye jicho la rohoni. Kwa hiyo akiwa mbali kuna vitu vya rohoni pia navikosa, kwa sababu nikikaa naye naona kama ninaongea na mtu mzima, sio mtoto.
Amen.
Ndio.
Una neno gani la kumtakia binti yako anapokwenda sasa kwenda kuanza kutimiza ndoto zake za kuwa mfanyabiashara mkubwa?
Kwa kweli mimi huyu namuona ni bonge la mfanyabiashara mkubwa, na kwa kweli ninamwamini na atafika huko kwa sababu ni mtu mwenye matumizi mazuri kwanza, lakini pia ni mtu ambaye anamheshimu Mungu kwa mapato.
Wow.
Huyu ameanza kumtolea Mungu fungu la 10 akiwa mdogo sana, na pia lile fungu la 10 sio la sheria, la kumzidishia Mungu. Kwa hiyo kutokana na hayo yote, kwa sababu anamheshimu Mungu kwa mali zake, ninajua ya kwamba atafika mbali na atakuwa yani mfanyabiashara mkubwa sana.
Amen.
Na ninampenda kwa sababu ni binti yangu wa kwanza.
Amen. Wow.
Nimefurahi sana kumwona leo ana graduate kwa habari ya masomo yake ya form 4. Ninamtamkia baraka nyingi kwa sababu amekuwa mtoto ambaye hajatusumbua, bali amekuwa kicheko na furaha kwa wazazi na kwa watu wengine. Kwa hiyo ninambariki na Mungu aendelee kumbariki na zaidi na zaidi amuone Mungu siku moja.
Amen.
Mi na neno la mwisho mi nalo.
Na la mwisho pengine alikuwa nimeona anaimba.
Okay.
Mrembo naye ni mwimbaji, amechukua kipaji chenu au ni mwimbaji na wewe?
Ndio.
Umeanza lini kujua kwamba una kipaji cha uimbaji?
Around form 2, kitu kama hicho.
Oh.
Chini hapo.
Kuanza kuimba actively around primary.
Okay. Hongera sana. Yes.
Mimi na neno moja la mwisho. Nataka Abigail huyu haya masikio yake yasikie. Aliniahidi akasema wakati tunaanza huduma alikuwa anatuonea huruma sana, anasema naona mnahangaika, hamna hela, mimi nitakuwa mfanyabiashara, nitakuwa milionea, nitawalipia madeni, nitawajengea kanisa, nitawanunulia nyumba, nitawanunulia magari. Kwa hiyo anaendelea na hiyo biashara, na sisi tunamuombea kwa sababu tunaamini kwa kuwa alitamani biashara, ameanza kutamani biashara na miaka 5.
Oh.
Amejazwa Roho Mtakatifu ana miaka 7.
I say?
Akaanza utumishi. Ameanza kutoa fungu la 10 katika hiyo miaka 7 yake. Ameendelea kumtumikia Mungu kwenye eneo la huduma zote, ushauri. Leo amepewa cheti maalum cha kumtambua kama mshauri. Maana yake anafanya ushauri kwa watu wazima, watoto. Mimi amewahi kuniambia nipe teenagers wako. Akiwa na nafikiri alikuwa darasa la kama la 4, sio la 3, la 4, la 5. Nipe teenagers wote ni washauri wa kanisani kwa. Ananiambia leta washirika wako teenagers ni washauri. Leo nimeshangaa amepewa cheti Cha ushauri. Pamoja na hayo business, ataninunulia magari alishaniahidi. Kwa hiyo namuombea ahadi yake.
Unasikia hiyo Abigail? Uhakikisha unatimiza ndoto za baba ulizomwahidi.
Mungu akubariki.
Haya.
Asante sana.
Barikiwe sana. Yes, nikushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia. Tulikuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka hapa katika mkoa wa Pwani kwenye mahafali ya tatu ya shule hii ya Beroya inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ndio mbeba maono wa haya yote, lakini pia idara ambayo ni idara ya wanafunzi na maandiko ambayo ndio wenye umiliki wa hii shule. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya NYTV kwa habari na matukio mbalimbali. Mimi ni Mesmalo, nilikuwa na Director Pasco William ambaye alihakikisha matangazo haya na kufikia popote ulipo mubashara kabisa.